Kutoka kwa Fumau mshairi Shekhe
Mmeandaa? Fumau, kumbe uliandaa. Yao yao.
Limepigwa mpira parapanda, vilio vimesikika, Si walikuja na sanda na sisi tumewazika.
Macho kwenye kamera. Shusheni maiki kidogo apendwa.
Goli moja tumewakanda hao Simba madunduka. Limepigwa mpira pasi udambu viko, pasi zimeguswa guswa 4 5 1 2.
Kwezo
Pacome Dube kaigusa kwa baba yeye Nzengeli.
Allah.
Safanye nini sasa naye akati ya goli. Simba nao washalala, Simba nao washalala, wamepatwa degedege.
Shalala
Si walisema ubaya ubwela, kumbe ubaya ubwele. Simba wamechanganyana hawaelewi dimbani, hadi wanaulizana leo tunacheza mnacheza na Yanga bwana, sisi ndo machampioni, tukutane fainali, hakuna wa kutuzuia.
na nani championi.
Waue waue waandishi
Mapema. Tunafika, tunafika, tunafika.
Mlikuwa mnasema kila siku hapa mnakuja kuchambua chambua tactically, physically, sijui nini. Mwisho wa siku huyo Kitale mliokuwa mnamzungumzia
Joshua Mutale.
Shekhe, nisikilize nikupe hii sasa.
anazunguka anapiga pasi nyuma,
Nipe, nipe.
Katika siku bora leo kwao man of the match ni referee. Wanapaswa kwenda kusali na kumshukuru, na kama ikiwezekana wamuhamishe anapokaa kule Mbagala Mbande sijui.
Mnatuchanganya. Godi, mnatuchanganya.
ndani ndani,
Shekhe, kama ile VAR waliokuwa wanasema VAR ipo ingetenda haki leo hapa, VAR ingefanya kazi leo, angeondoka na goli 8. Yaani ile tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya wakulima, lazima tungewalima kwa sababu Ki Stefano Magician kaingia kambani, no offside, clear goal. Nendeni mkarudie kwa wachambuzi wenu, sisi tumeangalia live hapa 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 Benjamin Mkapa.
wachambuzi wa tactical,
Hatuhitaji hata sijui video assistance referee wala hatuhitaji nini. Sisi tumeona Azizi kaingia kambani chuma. Chuma. Tumeona Pacome Zouzoua chuma. Tumeona Aziz Ki penalti kanyimwa.
penati chuma,
Shehe, kama sio risasi kupangwa kwenye mchezo huu, yani angeletwa yule refa halali yule aliyopewa tuzo, maana kuna
mwanetu Arajiga Arajiga. Oya, kwanza
Godi.
Bora tena
Godi, nisikilize kwanza.
godi godi.
Hivi mnajua mnatuchanganya?
nini?
Tumetoka upande wa pili kule, wakina pasi milioni, wakina nini wanalia sana na refa.
Wapi?
Alafu na nyie mnalia na refa. Mbona mnatuvuruga?
Aya mkunda Mungu, aya mkundi nyama polini.
Mwandishi
Kule wanalia sana na refa.
haya, ngoja, wanalia na refa wameingia, wametumbukiza mpira gani kimiani?
Kipi walichofanya?
Wanasema ile goli ni offside, lakini sasa hawajui alozidi nani.
Letu lile la kwetu
Hawajui. Ndio.
Letu sisi
Kuna wanaosema kazidi Boka, kuna wanaosema kazidi Dube, kuna wengine wanasema kazidi Maxi.
wanasema offside hapo, hawajui alozi. Shekhe,
kwa Yanga hii hata Engineer Hersi kazidi.
Shekhe, kwanza zile kauli zenu za kusema dabi haina mwenyewe futeni.
Tuondoe
Haiwezekani dabi kila tukija hapa sisi tunapiga tu 5 8 4 1 2, yani kila tukija tunagonga, kila tukija tunagonga.
Moja. Moja kibaya.
Zile kauli za kusema dabi haina mwenyewe futeni. Dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Yanga.
Ni Yanga.
Eleweni kuanzia leo kwenye nchi hiyo dabi si hatuioni, si dabi kwenye bara la Afrika, labda tupambane na Mamelodi na National Ahli, ndio dabi tunazozisubiria. Hawa kuku hawa bata mzinga hawa wa Msimbazi waendelee kuuza sidiria pale na naniliu na vitu vitu hawana shughuli
Lakini kule wanaonekana wanatoka na raha, wamefurahi, wanasema kikosi chao kiko vizuri,
Wana duka la sanda hao.
kama sasa.
kimejengwa ndani ya wiki ngapi hizi?
Shekhe pale ndo amekamia mechi, sisi tumecheza kwenye tempo ya kawaida, yani pale ndo amekamia, yani sisi tumefanya mazoezi tu, yani tunagusa tunaachia tunagusa.
Wewe
Shekhe, ikifika time ya kwamba mwalimu anahitaji kuanza kuingiza mifumo, yule Fadu si Padu nani anaitwa nini
Fadlu Davids, Fadlu Davids
Godi, nikukumbushe kitu. Game inaendelea kipindi cha kwanza, unaambiwa ndo wamepiga piga pasi 4 5, kaja eti
Shangilieni, wanashangilia.
aliwanyanyueni.
nikaambia wewe Gamondi hajakuja.
Chambuzi ambao hawajui boli. Huyu mwalimu bado hajaingiza falsafa wa madunduka huyo. Falsafa ambayo sisi tunasema hapa tunacheza na timu yenye falsafa.
Sawa
Leo wamekamia mechi, wamekuja kwamba ndo wamesajiliwa ndo wapya, kila mtu anahitaji kibarua.
sawa
Ndo hapo yani wamebebeshana mwenye, yani kama mtu anabeba kilo 100, anabeba hata kilo 300.
sawa sawa,
Lakini tutafika kwenye tempa ya kawaida kabisa. Si tunajua kabisa yani tutafika kwamba level sio kila mechi unahitaji ubebe kilo 500 wakati wewe uwezo wako kubeba kilo 200.
mtafika.
Itafika tunataka tuone kilo 200 zako na mwalimu tuone mifumo Yake. Hiyo ni raundi ya kwenye ligi.
Marathon hiyo.
Ye. Hapo ndo atakapoingia kwenye mfumo. Tabulele.
Kutoka Singida mara umeenda Bukoba.
Tabulele. Subirieni mtaziona hizo. Haziko mbali.
Toka Singida mara umeenda Mbeya, mara Mwanza, mara huku Kigoma.
Yaani bado. Unaona hizi treni za umeme hizi? Hizi treni si kutoka hapa Dar es Salaam naenda Dodoma, wataziona chungu hizo.
Nani huyo ni Joshua Mutale.
Mutale yupi Kitale?
Hizi
Hiyo treni ya umeme Joshua
Kitale.
shehe, muda wa kuanza kubalansi kuona vipaji.
Mutale.
Tata wamebeba viroba na refarika wasaidia, waseme alhamdulillah rabbil alamin. Lakini hiki tulichowapa leo wataondoka nacho, watakikumbuka miaka 100.
Kwa hicho kinachowafanya wanafurahia kwamba timu yao inajengeka na iko sawa sawa.
Shehe, hakuna, wasijidanganye. Hilo nakwambia mimi. Na kama watashindwa kuambiwa na wachambuzi wao wanaowadanganya, waendelee kudanganyana kwa sababu si wanapenyezewa. Wakishapenyezewa wanaenda kuwapamba. Lakini ukweli wa mpira pale bado falsafa hakuna. Falsafa ya Gamondi sile pale, gusa chia, gusa unase.
Sasa
Wewe uoni migoli ile? Ile goli. Pasi zimepigwa pasi 8994 mpaka linaingia goli.
ile adube sijui imeteswaje.
Pasi 8994.
Mpaka anapatikana goli.
Nani kagusa?
Ile moja ile moja ile Dube ile akaenda kushangilia ile
Uliza nani kagusa?
Aya,
Shehe,
rafiki yangu.
mfalume.
shehe, shehe, shehe.
Dube naye kajifanya kazoea
Mfalume.
Shehe, shehe, tulia, usio na
sana.
Bado.
wasiwasi, bado linapikwa jambo bado. Ndio maana nakwambia bado.
Yaani Dube alifanya kama kazoea kaona ale
Anakula vizuri yule siku hizi,
Shehe,
goli.
analala pazuri.
tulia. Hata hawa leo wasiende kulala, warudie kuangalia Yanga tena, kwa sababu wao wametusoma sana, sisi hatujapata muda wa kuwasoma.
Saa 5 angalie marudio.
Shehe, wao wametusoma sana, wanaijua Yanga.
Walikuwa wanacheza huko nje, mechi zao
Waona.
Wao wamejificha ficha, sisi tulikuwa tucheze hatuwajui.
hazionyeshi,
Kaka.
Okay.
Shehe, wacheze tuwaone na tuwajue, tutambuane.
Mjuane.
Ataona
Wewe hivi unanielewa ninavyokuambia hivyo?
hatimaye wameonekana
Nazungumza vizuri kabisa.
Shehe, wewe ukipigana na mtu unayemjua afu yeye hakujui, yeye anapata tabu sana.
Vibaya sana. Sawa sawa.
Umenielewa vizuri? Leo hapa wamekuja wamecheza kwa sirisiri huko.
kama michezo ya fana.
Mejificha ficha vipindi vitatu mechi moja.
Wamejificha ficha. Sasa mambo ya hadharani yanakuja. Yale mambo ya Gamondi yanakuja kwenye mechi yako, anakutizama hivi.
Hebu tuongee jambo hili la mwisho. Kati ya wao na nyie, nani vijana nani wazee?
Waulize wao.
Jibu ashapata.
Waulize wao,
Jibu ashapata.
Waulize wao. Walikuja kuwapimeni umri wao.
waulize wao, nani mzee
Waulize wao. Kwani sisi kwani
Wewe umemuona ule Kitale? Kitale umemwangalia?
kuna mmoja akapima umri na nani huko?
Mtale hana nywele.